Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata guberi ya kipepeo kama ulivyoiona kwenye screen. Jinsi ya kukata guberi hii, kwanza kabisa utakunja kitambaa chako mara 4.
Urefu wa huyu mtoto inchi 36.
Utaacha inchi moja juu kwa ajili ya kuweka vipimo sawa na utanyoosha mstari kama hivi. Baada ya kunyoosha mstari, utapima bega inchi 5. Tunaweka bega inchi 5 kwa sababu hii guberi haina mikono, ni guberi ya kipepeo kama unavyoisikia jina lake. Kwa hiyo baada ya kupima bega inchi 5, utapima na kwapa inchi 5. Hatutaki kwapa letu lionekane, kwa hiyo tutalipunguza, badala ya inchi 6.5 tutaweka inchi 5. Baada hapo utanyosha mstari kama hivi ambavyo unaniona nanyoosha. Na baada ya kunyoosha mstari utalinganisha inchi 5 ya bega kwa ajili ya kutoa kwapa. Utalinganisha kama hivyo, na baada hapo utapima mzunguko wa kifua. Utatoa nusu inchi kwa ajili ya kulazia bega na utapima inchi 2 na robo 3 kwa ajili ya upana wa shingo, na kwa upande wa urefu wa shingo utapima inchi 4. Napima inchi 4 kwa sababu hii guberi yetu ya kipepeo haina sipu, na shingo ya nyuma utaweka inchi 3, kwa hiyo inchi 2 na robo kwa inchi 3. Na baada hapo utakachokifanya utabana na pini kwa ajili ya kuweka vipimo vizuri. Baada hapo utatoa shape ya kulazia bega, na baada hapo utapima kifua mzunguko inchi 26, kwa hiyo utapima inchi 7.5 kama hivyo. Baada hapo utatoa shape ya kwapa kama hivi, na baada hapo utapima urefu kama hivyo ambavyo unaniona. Utatoa shape kwa kunyoosha mstari kama hivi ambavyo unaniona mimi nanyoosha. Chaki yangu haionyeshi, lakini tafadhali angalia jinsi nitakavyokata. Na baada hapo utatoa shape ya guberi yako kama hivyo ambavyo unaniona mimi natoa, ili iweze kutoka vizuri kwa chini. Na baada ya kumaliza hapo utakata kama ambavyo unaniona mimi nakata. Baada ya kumaliza kukata, guberi yetu itaonekana kama hivi. Kwa utaondoa kipande cha nyuma kwa ajili ya kukata shingo ya kipande cha mbele. Utakata shingo ya kipande cha mbele kama hivi ambavyo unaniona mimi nakata. Na baada ya kumaliza hapo sasa guberi yetu shingo ya nyuma itaonekana kama hivyo, kipande cha mbele na kipande cha nyuma kitaonekana kama hivyo. Kinachofuata sasa tunakwenda kukata hiyo mikono ambayo ndiyo guberi wenyewe, mikono ya kipepeo. Utakunja kitambaa chako mara mbili kama hivyo, na utakunja tena kama unavyokata solo toboa. Kwa utakunja tena mara 4 kama hivyo ambavyo umeniona mimi nakunja. Kwa upande wa urefu utapima inchi 12 na robo, na kwa upande wa urefu wa mikono utapima inchi 15 kama hivyo ambavyo unaniona mimi napima. Kwa utapima hivyo na utatoa shape yako ya mikono yako ya kipepeo kama hivyo ambavyo unaniona mimi natoa. Baada ya kumaliza kutoa shape, kinachofuata utakata mikono yako kama hivi ambavyo naelekeza. Baada ya kumaliza kukata, sasa utakifunua ili kutenganisha kama hivyo. Kwa baada ya kukata utakuja ushone kama hivyo ambavyo unaniona naelekeza, ndivyo ambavyo utakuja kushona. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyokatwa guberi ya kipepeo.